Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi kutokea katika channel ya Tossy Media, tunakualika tena katika siku nyingine hii tunapoenda kujifunza kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, na tukiwa katika somo la tano lenye kichwa kinachosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Sijui kama umewahi kuwa katika nchi ya ugeni, sijui kama umewahi kufika ugenini, lakini katika wiki hii tutaliona somo ambalo linatuelekeza katika nchi ya ugeni. Kabla ya kuanza, nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku nyingine ya leo tena. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa majuma yaliyopita na sasa unatuelekeza katika juma lingine. Endelea kutufundisha chini ya uvuli wa mbawa zako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kupitia Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni ndilo somo la tano, na fungu letu la kukariri wiki ni fungu fupi kabisa, Zaburi ya 137 na lile fungu la 4 inayosema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ninawezaje, unawezaje, tunawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Na utakumbuka ya kwamba ni wakati ambapo watu wa Mungu walipelekwa utumwani na wakawa wanalazimishwa kuimba, wakauliza swali, tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Lakini nataka nikwambia kwamba kadri ambavyo tunazidi kuishi katika ulimwengu na kadri ambavyo dhambi inazidi kuonekana kuwa ni tamu, kadri ambavyo dhambi inazidi kuonekana kuwa yafaa sana machoni pa wanadamu, ndivyo ambavyo tunazidi kuwa katika nchi ya ugeni, ndivyo ambavyo tunazidi kuishi katika nchi ya ugeni. Katika wiki hii, karibu sana ujifunze namna ambavyo tunaweza kuishi katika nchi ya ugeni tukiutazamia mji mtakatifu ambapo ndipo makao yetu ya amani. Katika somo la Jumapili, siku za uovu, karibu uweze kusikiliza.
Nashukuru kwa nafasi hii. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 74 mstari wa 18 hadi 22, hapo ndipo somo letu limejengeka, siku za uovu. Ukisoma maandiko yanasema, E Bwana, uyakumbuke hayo adui amelaumu, na watu wapumbavu wamelidharau jina lako. Usimpe mnyama mkali nafsi ya hua wako, usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi, pamoja makao ya ukatili. Aliyeonewa asirejee ametiwa haya, mnyonge na mhitaji na walisifu jina lako. Ukiangalia hapa unaweza kuona ni kana kwamba waovu walikuwa wanalidharau jina la Bwana. Na kwa nini wanalidharau jina la Bwana? Ukirudi huku juu walipaharibu patakatifu pa Mungu. Na patakatifu pa Mungu ilikuwa ni ile hekalu ambalo Mfalme Suleiman alilijenga kwa ajili ya huduma za upatanisho hapa duniani. Sasa waovu walipokuja wakalishambulia ile hekalu, wakawabeba wana wa Israeli kwenda utumwani. Ilionekana kana kwamba ilikuwa ni kufuru kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu ndipo mahali Mungu ambapo alipachagua jina lake lisimikwe. Lakini ndipo hapa mahali ambapo waovu walifanyeje? Walipaharibu. Lakini ukija ukasoma kabisa kiundani utakuja kukumbuka kwamba kumbe ni jambo la kiroho. Israeli waliliasi agano la Mungu, wakazisahau sheria za Mungu na ushuhuda, ndio maana Mungu akawaacha. Lakini hapa tunasoma kwamba anasema kwamba likumbuka agano lako. Kumbuka Mungu kwamba aliahidi kwamba ikiwa wangelizikataa amri zake, wangepuuza shuhuda zake, wangelipelekwa utumwani, na baada ya miaka angewarudisha tena katika nchi yao. Na ndio maana anasema kwamba Bwana likumbuke agano lako, wakitambua kwamba ni uovu wao ndio uliwafarakanisha na Mungu, ndio maana wakapelekwa kule. Kwa hiyo anavyosema kwamba siku za uovu ni wakati Israeli walipotenda dhambi, wakaiacha sheria ya Mungu, wakapelekwa utumwani, lakini bado Mungu kwa rehema zake aliwarejesha katika nchi ya uzuri.
Kuchungulia kaburi ndilo somo la siku ya Jumatatu. Nikuulize swali ndugu mtazamaji, je, umewahi kupitia uzoefu mkubwa kiasi cha kwamba uliona ya kwamba unalichungulia kaburi? Je, umewahi kupitia hali ya kukata tamaa kiasi cha kutamani ya kwamba ungekufa? Je, umewahi kuugua kiasi cha kuona ya kwamba sasa maisha yako yanafikia mwisho? Leo tunaenda kuona ya kwamba mateso yote ambayo wanadamu wamekuwa wakiyapitia katika dunia hii sio kwamba Mungu amewaacha. Kamwe Mungu hajawahi kuwaacha watu wake katika mateso. Kumbuka ya kwamba Ayubu aliteseka, lakini sio kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Pale ambapo Mungu anaketi siku zote, ndipo hapo hapo anapoketi wakati ambapo tunateseka. Wakati ambapo wewe unafurahi katika maisha ya dunia hii, ndio wakati ambapo wapo watu ambao wako vitandani wanaugua. Lakini wote wanaougua sio kwamba wamekosea, hapana. Wote wanaotaabika na kupata huzuni nyingi na kusononeka kwa sababu ya changamoto kuwa nyingi katika maisha haya, sio kwamba Mungu amewaacha, bali Mungu amedumu kuwa pamoja nao. Na mtunga Zaburi anatuambia kwamba katika Ambayo alikutwa na wimbi kubwa la mawazo, akisononeka, akihuzunika juu ya taabu yake iliyomkuta, alipewa muda mfupi wa kulala, lakini hata hivyo hakupata usingizi. Unajua nini maana yake? Wakati wa usiku ambapo unakuwa unawaza juu ya tatizo lako, Mungu anazungumza nawe kupitia maajabu yake. Hebu fikiria, wakati ambapo umepitia changamoto nyingi za maisha yako, je, umewahi kuhesabu gharama ya maisha yako tangu kuzaliwa? Wakati ambapo unakuwa na huzuni na masononeko kwa sababu ya kupotelewa na ndugu, kwa sababu ya ugonjwa unaokusumbua, kwa sababu ya fedha iliyopotea, kwa sababu ya mali iliyoibiwa, je, umewahi kuhesabu baraka za Mungu alizokujalia katika maisha yako siku zote, wakati ambapo hauna usingizi wakati wa usiku? Badala ya kuwaza mawazo yanayokupeleka mbali na Mungu, waza ya kwamba Mungu bado anakupenda. Usilichungulie kaburi maadamu bado una muda wa kuishi. Chungulia kiti cha enzi, mahali ambapo uzima na amani vinapatikana.
Asante. Mungu yuko wapi? Ndiyo mada inayofuata, na sijajua kwa nini swali hili watu wengi tunapenda kuliuliza wakati tukiwa na shida. Mungu yuko wapi? Yaani tunamtafuta Mungu wakati tukiwa na nini? Na matatizo.
Na shida
Ndio maana hata wana wa Israeli tunapokwenda kusoma hapa katika kitabu cha Zaburi, waliuliza hili swali wakiwa katika nini? Shida au wakiwa katika taabu, ndipo wanaliuliza hili swali. Ukisoma kitabu cha Zaburi 10 mstari wa 10 mstari wa 12 inasema, Bwana uondoke, e Mungu uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwani mdhalimu kumdharau Mungu akisema moyoni mwake hutapatiliza. Utaona kwamba Israeli ni kipindi ambacho walikuwa wakipitia changamoto nyingi, walikuwa wakipelekwa utumwani, wakaanza kuuliza Mungu yuko wapi? Kwani Mungu asikie haja zetu, asikii kuugua kwetu? Lakini anasema kwamba Mungu huwa anakuwepo. Lakini katika wakati huo wa shida, na uzuri swali hili mara nyingi tunaliuliza katika wakati wa shida, lakini maandiko yameshasema kwamba katika wakati kama huo Mungu anakuwepo. Mungu hajawahi kuondoka wala hajawahi kutukimbia. Ila kwa nini anakuwa ananyamaza kimya? Anasema kwamba ananyamaza kimya ili kutujaribu, ili katika hilo jaribu au katika huo moto tutoke tukiwa tumefanyaje?
tumetakasika.
Tumetakasika. Na ndio maana hata wana wa Israeli wakati wanapelekwa kule utumwani walikuwa wakiteswa sana, lakini yale mateso hayakuwa kwa sababu ya Mungu alikuwa anawachukia, ila alikuwa anahitaji wakumbuke kila ambacho walikitenda, wakajitofautisha, wakajitenga mbali na upendo wake, ili kupitia hilo jaribu watoke kuwa wametakasika na wamfahamu yeye kuwa yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi.
Siku ya Jumatano tuna somo linalosema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Unajua wapo wengi ambao wamekuwa na mawazo kama ambavyo somo la jana limekuwa likizungumza. Wengi wamekuwa na mawazo ya juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa hata katika wakati huu. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba uwezo wa Mungu wa kuokoa uliokuwepo tangu zamani ndio ule ule ambao upo hata siku ya leo. Kamwe usikate tamaa, kamwe usione ya kwamba Mungu amekuacha. Dumu kumtegemea yeye, dumu kumwinamishia haja zako, naye atatenda kama ambavyo ameahidi. Kumbuka ya kwamba Mungu wa amani wa zamani ndiye Mungu wa amani wa sasa. Mungu ambaye alionekana kuwa na tabia ya kukemea na kuonya na kuelekeza tena kwa hasira wakati wa zamani, ndiye Mungu yule yule ambaye anafanya mambo yake kwa ukamilifu wake katika zama hizi. Mungu ambaye alikuwa na Ayubu wakati wa mateso yake ndiye Mungu ambaye yuko hata leo katika mateso yako pia. Kamwe usikate tamaa, kamwe usivunjike moyo, kamwe usione shauku ya kutaka kumwacha, bali dumu kumsimamia yeye, maana ahadi yake haijapunguka, ahadi yake ya kutuokoa haijakwisha, ipo mpaka sasa na itadumu hata milele.
Wenye haki wasije wakajaribiwa. Utasoma katika Zaburi 37 ndipo somo letu limejengwa hapo, na inaanza katika mstari wa kwanza inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Utaona hapa ni onyo au karipio linatoka kwa wenye haki kwamba wasitende dhambi au wasikasirike kwa sababu ya watenda maovu. Ukisoma katika Zaburi ya 73, Daudi kuna kitu ambacho kilimuogopesha yeye mwenyewe. Aliona kwamba watenda maovu walikuwa wakinawiri katika mambo yao. Hema za wanyang'anyi zilikuwa zikizidi kustawi. Yaani waovu walikuwa na amani katika maisha yao kuliko wenye nini? Wenye haki. Lakini anasema kwamba hakutenda jambo lolote, jibu alilipata katika nini? Patakatifu pa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kukasirika kwa sababu ya watu wanatenda dhambi au wanatufanyia machukizo, ila tunapaswa tumuulize Mungu, au tunapokuwa tunaona kwamba waovu wanazidi kututesa au wanatuandama, Jibu letu tutalipata katika patakatifu. Na patakatifu anapopataja Daudi ni sanctuary, yani patakatifu pa patakatifu, ambapo ndipo kuhani wetu yupo, Yesu Kristo. Pale ndipo tutapata majibu ya nini ambacho kinatusibu. Lakini anasema kwa nini wenye haki hawapasi kukasirika kwa sababu ya waovu? Tunapata katika Zaburi ya 37 mstari wa 8 inasema, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Yaani usikasirike kwa sababu ya waovu, kwa sababu ukikasirika hasira itakupelekea kutenda nini? Kutenda mabaya, kwa sababu utaona kwamba kana kwamba wao wanafanikiwa sana katika maisha yao, lakini hautambui njia ambazo wanazitumia kufanikiwa. Utaona kana kwamba hema zao zinazidi kunawiri, utaona kana kwamba mambo ambayo wanayatenda yanazidi kufanikiwa katika maisha yao, na mwisho wa siku utaasi. Na ndio maana anasema kwamba wenye haki hawapaswi kukasirika kwa sababu ya watenda mabaya.
Asante, ndilo somo la wiki ambalo linaenda kuhitimishwa, na kabla ya kuhitimisha ni kukumbusha ya kwamba katika nyakati za watunzi wa Zaburi, mateso waliopitia, changamoto walizokutana nazo ndizo ambazo tunakutana nazo katika siku hii ya leo. Lakini pamoja na hayo, ni kualike ya kwamba usome pamoja nami katika kitabu cha Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 578 na 579, ambayo inasema, wakati huo kusanya nguvu zako zote kutazama juu, sio chini katika shida zako, ndipo hautazimia njiani. Si mbali utamwona Yesu nyuma ya wingu akiunyosha mkono wake kukusaidia, na unachotakiwa kufanya ni kumpa mkono wako kwa imani rahisi na kumruhusu akuongoze. Kadri unavyokuwa mwenye kutumaini kwa njia ya imani katika Yesu, utakuwa mwenye tumaini. Usipuuze nguvu ya maombi. Kinyume chake, matukio haya yanawafanya watunga Zaburi kujichunguza wenyewe, kukumbuka matendo ya Mungu ya kuokoa ya wakati uliopita na kumtafuta Mungu kwa ungamo na maombi ya unyenyekevu. Kwa hivyo, kuwa pamoja na Mungu katika maombi wakati wa mateso yako, na Mungu atakuokoa. Ulikuwa pamoja nami David Wilson Mungara na rafiki yangu Ndivyo ambavyo tunahitimisha, na kabla ya kumaliza basi kaka Pasco atatuletea ombi.
Pasco Daudi. Basi tuombe. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu kwa neema yako umekuwa pamoja nasi. Tumejifunza mwanzo mpaka mwisho. Tunakusihi Bwana ushuhuda huu Roho wako Mtakatifu akautie muhuri katika akili zetu. Ndilo ombi letu, tunaomba na kuamini ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.